Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, na kusalimia kwa maneno matukufu sana, salamu ya watu wa peponi ambayo imejaa kheri na dua ya kukuombea uwe miongoni mwa watu watakaopata amani. Leo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutazungumza jambo moja muhimu sana katika maisha. Na mwanadamu kama mwanadamu asipopata maelekezo, mambo ya kumsaidia kwenye maisha, anabaki kuwa kama ni mtu aliyetupwa kwenye msitu bila msaada hata wa ramani ya kujua wapi anaelekea. Sasa lipo jambo ambalo katika maisha ya mwanadamu ukiweza kulitumia vizuri, ukalidhibiti vizuri, unatengeneza mazingira ya kuweka njia nyeupe katika maisha yako, sio tu kwa watu waliokuzunguka, lakini hata wewe mwenyewe, ndugu, jamaa na marafiki wote watapata ladha nzuri ya uwepo wako. Jambo lenyewe leo tutakalozungumza ni matumizi ya ulimi. Ulimi kama ulimi ni kiungo kidogo sana, kiungo ambacho hata uzito wake ukiutia kwenye mizani unaweza kuona ni mwepesi sana, lakini athari zake unapotumika vibaya haiwezi kufananishwa na kitu kingine chochote. Lakini ni wakati huo huo ukiutumia vizuri ulimi utafika hatua ambayo unaweza ukapata mafanikio si tu wewe mwenyewe, lakini na hata wale ambao wamekuzunguka, kwa sababu wataona umewatendea haki. Imamu Ghazali katika kitabu chake cha Ihya Ulumuddin ameweka bayana, ameeleza vizuri, anasema ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini uasi wake na kuamini kwake ni kuzito kwelikweli, na kupitia ulimi ndio unaweza ukamtofautisha mtu mmoja na mwingine. Na ukifanya tathmini katika maisha yetu, hakuna jambo lolote ambalo linaweza likamtambulisha mwanadamu kwa haraka isipokuwa ulimi wake. Mimi nikwambie kitu kimoja kwa mfano. Umekutana na mtu barabarani, una shida kumuuliza jambo, ukamwambia ndugu yangu, mimi naitwa fulani. Hatimaye majibu utakayoyapata, lakini kabla ya kukujibu chochote ukamwambia mimi naitwa fulani na shida 1 2 3, wewe mwenzangu unaitwa nani? Akakujibu akakwambia mimi ni mtu, kwani umeniona na mkia? Kwa maneno haya machache tu na matumizi yake ya ulimi kwa sentensi hizi chache zinakupa picha kwamba huyu mtu ni wa aina gani. Tafsiri ya kwanza unaweza kuona kabisa kwamba huyu mtu inawezekana network busy, mtihani kidogo, akili zimefyatuka, hazijakaa sawa sawa, kuna nyaya ndani ya kichwa haziko vizuri. Lakini namba mbili, kama ukigundua kwamba akili hazijafyatuka, basi utasema kwamba huyu mtu ni mjeuri kupita maelezo. Sentence ndogo, maneno machache, lakini yamekutambulisha akakupa picha kubwa ya aina ya mtu huyo kwa kupitia matumizi ya ulimi. Na ni kupitia hali hiyo sasa, na kwa uzito wa ulimi na umuhimu wake, ikafikia mazingira ambayo kila mtu anashajihishwa sana aweze kudhibiti matumizi ya ulimi. Nataka nikuoneshe ukubwa na uzito wa ulimi. Tujalie kuna mtu amejenga nyumba yake, ni jirani yako, lakini nyumba yake ina geti zaidi ya moja. Ya kwako ina geti moja tu. Ipi itakuwa ina ulinzi mkali na mkubwa zaidi kuliko wa mwenzake, kati yako au ya jirani yako? Bila shaka itakuwa ya jirani yako ina ulinzi mkali zaidi na mkubwa kuliko ya kwako, kwa sababu ina geti zaidi ya moja. Lakini hata ikitokea Kwa mfano, kuna ofisi ina geti zaidi ya moja, kwa mfano Ikulu au sehemu nyingine, utasema ofisi hii ni nyeti sana na watu waliomo humu ndani ni watu muhimu sana, wasingeweza kuweka geti zaidi ya moja. Na ni kutokana na unyeti wa ulimi na umuhimu wake katika mwili wa mwanadamu, hakuna kiungo chochote ambacho wewe unakijua kilichowekewa geti zaidi ya moja isipokuwa ulimi. Kwa mfano, geti namba 1 la ulimi ni mdomo wa juu. Geti namba 2 la ulimi ni meno. Yaani kabla hujafika ulimi kuna geti zaidi ya moja, ni kutokana na umuhimu wake. Leo ukisoma vizuri mafundisho ya dini, kwa mfano ndani ya Uislamu, utakuta hakuna kiungo chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekiwekea malaika maalum kwa ajili ya kurekodi matendo na utamshi na mambo mengine isipokuwa ulimi peke yake. Ndio maana katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, yani hutamki neno isipokuwa kuna malaika maalum ambao wamewekwa pale kwa ajili ya kurekodi maneno yako. Likiwa jema litaandikwa na malaika maalum na likiwa baya litaandikwa na malaika maalum. Ndio maana tukasema ulimi ni chombo muhimu sana cha kukupeleka kwenye mafanikio, au ni chombo kitakachoweza kukutweza na kufanya mtu dhalili kuliko watu wengine. Kwa hiyo sasa, ukiangalia ulimi ulivyonyeti na ukiangalia mazingira ya matumizi ya ulimi yanavyoshajishwa sana kupitia maeneo mbalimbali, angalia jambo jingine. Leo unaweza ukaona watu wamezozana, wanapigana, ugomvi, mashakil, balaa, zahma, pakaliki. Sababu kubwa, rudi kaangalie nini chanzo cha ugomvi wao.
Matumizi ya ulimi tu. Wapo watu leo wanaweza wakapata faraja kupitia ulimi, na wapo watu leo wanaweza wakapata hasara katika maisha yao kwa kupitia ulimi. Tujalie wewe ni mzazi, una mtoto wako, mnaishi pamoja na jirani yako, halafu unasikia siku moja mtoto wako anarudi chuo au shule, anaambiwa na jirani, anaambiwa we mtoto unajifanya msomi wewe, soma mpaka umalize, ufike utakapofika, lakini utaishia kuokota makopo. Hebu niambie kwa maneno haya, matumizi haya machache ya ulimi aliyofanya jirani yako, patakalika kwa vurugu hapo? Maana utaona kama mtoto wangu sasa ameshatiwa nuksi, ametiwa balaa, ametiwa kwenye matatizo na namna nyingine kama hiyo. Matumizi ya ulimi ni jambo muhimu sana katika maisha yako, na ndio maana tunasema Waswahili wakawa na msemo wao mdogo, ni bora kujikwaa kidole kuliko kujikwaa ulimi. Unajua kwa nini? Unapojikwaa ulimi, taswira, hadhi na heshima yako inapotea, na baadhi ya wakati kila utakapopambana kuirudisha hadhi yako ndio unaipoteza zaidi. Kikubwa ndugu yangu unanitazama, hakikisha unatumia vyema ulimi wako. Kinyume chake, unaweza ukajikuta mtu ambaye umekosa bahati, mtu ambaye umekosa furaha kwenye maisha. Angalia ndoa ngapi leo zimevunjika kwa sababu ya matumizi ya ulimi tu. Wapo watu leo wameolewa na watu matajiri, lakini hawaoni thamani ya kuishi ndani ya nyumba ya matajiri hao waliowaoa. Wanaangalia jirani kuna mtu maskini, lakini mke wa jirani yake yuko katika hali nzuri, ana furaha kubwa sana. Kwa mantiki hiyo, unaweza ukamwona yule anatamani aolewe na mtu ambaye anafyagia barabara kuliko tajiri ambaye amemweka ndani, lakini matumizi ya ulimi ikawa hayako sawa. Kila siku anawaza nafsi yake imekosa utulivu, faraja haipo. Hebu jambo jingine liangalie. Wapo watu wangapi leo wanaweza akawa na jambo lililowahuzunisha, lakini akaja mtu akawapa matumaini, akawapa faraja, wakafurahi, ukaona kama sio wao waliopata tatizo ndani ya muda mfupi. Matumizi ya ulimi ni jambo moja kubwa sana. Tujilinde, tuchunge na tuhakikishe mambo yanakwenda sawa sawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.